Naam, salamullahi alaiki na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV burudani kwa wote, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye Mshikemshike Viwanjani. Takriban dakika 30 tutaketi hapa pamoja nawe kukujuza mambo kadha wa kadha kuhusiana na michezo na burudani. Ndiyo nyakati sahihi kabisa tuelekee viwanjani kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zinagonga vichwa vya habari kwenye ulimwengu wa michezo. Naye kualika mimi ni Hassan Ahmed, nami nitakuwa sanjari kabisa na wewe kutokea sasa mpaka tamati mwa Mshikemshike Viwanjani. Karibu sana tuwe wote kuanzia sasa mpaka tamati. Tuanze kuzipakua taarifa ambazo tumekukusanyia. Mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Yanga Sports Club, kesho wanatarajia kuelekea mkoani Lindi kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Namungo FC ambao utapigwa kunako dimba la Ilulu. Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara amesema kikosi chao kipo katika hali nzuri kuelekea mchezo huo, ambapo baadhi ya wachezaji ambao walikuwa katika majukumu ya kimataifa tayari wamerejea na wapo tayari kwa ajili ya mapambano ya ligi kuu.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kikosi kipo mazoezini na kiukweli we are ready kwa ajili ya mechi ngumu dhidi ya Namungo. Coach wetu na benchi zima la ufundi wanajua uzito wa mechi hiyo, na sisi kwetu Young Africans tumekusudia kushinda ubingwa huu, na ubingwa hauwezi kushinda kwa kuongea tu, lazima uwe na mikakati ya ndani na nje ya uwanja. Najua Namungo wakiwa nyumbani kwao watakuwa kama mbogo waliojeruhiwa, na wana kikosi kizuri, wana experience players, na kusema kweli itakuwa mechi nzuri sana kuiangalia weekend hii. Lakini sisi tunayo target yetu ni kushinda ubingwa wa ligi kuu, kwa maana ya kurudisha ubingwa wetu, the return of the champions ndio target yetu. Tunakwenda kesho asubuhi Lindi na kikosi kamili isipokuwa wachezaji Mapinduzi Balama na Dickson Ambundo ambao wanaendelea na mazoezi mepesi wakati wametoka katika majeruhi au katika majeraha. Lakini pia wachezaji waliokuwa national team wameshajiunga ya Tanzania, na wale ambao wanaotoka katika mataifa mengine, kwa mfano goalkeeper wetu Diarra ameshaingia alfajiri ya leo. Juma Shabani pamoja na Ustadh Khalid Aucho watawasili kesho na watajiunga na wenzao moja kwa moja kwenye mchezo huo wakisafiri kuelekea Lindi. We are ready kwa ajili ya bato hii. Tunawaomba washabiki wetu wa Lindi na mikoa ya jirani wasogee pale kwenye uwanja ule ambao utachezewa mechi, tukitarajia kuzipata points 3 insha Allah kwa mipango na maandalizi yetu.
Ni Haji Sunday Manara huyo. Kwa upande mwingine, Haji ameelezea tambo kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi utakaopigwa Disemba 11 kati ya Simba na Yanga, ambapo amewatoa hofu mashabiki wa timu yake kuwa wataelekeza kazi ambayo wamewatuma kwenye ngao ya jamii.
Disemba 11, wa Tanzania, wana wa Afrika Mashariki, lipia kingamuzi chako brother. Hii ni siku adhimu, ndio mechi ya funga mwaka, mechi ya kukatana shoka, sio kukata na shoka, kukatana shoka. Sisi upande wetu Yanga tumejipanga kisawasawa. Tunataka kuonyesha how big we are. Hii ndio Yanga. Wananchi, lipia kingamuzi chako, usikose kuangalia mechi hiyo kupitia Azam TV. Yes, tutaingiza full mziki na wale ni wetu tu. Hakuna club tulioifunga mara nyingi zaidi duniani kuliko Simba. Hakuna klabu tulioifunga goli nyingi zaidi duniani kuliko Simba. Na mwendelezo utakuwa Disemba 11 insha Allah. Tukutane Azam TV kwa ajili ya mechi kubwa, mechi ya kukata na shoka, Simba versus Yanga, Yanga Simba buyu.
Disemba 11 utajua hujui. Na kwa taarifa hiyo tunakwenda kwenye mapumziko mafupi kabla ya kurejea tena hapa kukujuza taarifa mbalimbali ambazo tumekukusanyia.
Naam, bado tuko sanjari kabisa na wewe. Kwa sasa tuangazie taarifa nyingine ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo. Kocha msaidizi wa Namungo Godfrey Okoko amesema kuwa timu yake iko tayari kuikabili Yanga siku ya Jumamosi kwa kuwa wamefanya maandalizi ya kutosha, huku akisisitiza kuwa watabakisha alama tatu nyumbani. Okoko ameyasema hayo wakati akizungumza na mwandishi wetu Muhammad Nyaulingo ambaye anapanda jukwani kutujuza undani wa taarifa hiyo.
Mashabiki wamekwisha kusema ya kwao huko mtaani, kwa maana ya mashabiki wa Yanga na Namungo, kila mmoja akiwa na imani na timu yake, lakini zimesalia siku 4 tu. Sasa tuko na mwalimu ambaye atatueleza maandalizi yao kwa ujumla wake yakoje kiufundi baada ya kuwasikia mashabiki.
Tumefanya maandalizi mazuri na tunaendelea kuyatayarisha paka leo. Training ziko bora, wachezaji wako kifizikali, tunaona paka kwa siku ya leo wako vizuri. Tukiona hali ya hewa mtimu, tunaona hali ya hewa ni nzuri. Kwa jumla naweza nikasema kama mambo yote paka kwa hizi dakika tuko sawa. Kwa kweli kushinda tutashinda. Hiyo washabiki wa Namungo, wa viongozi wajue kama kushinda tutashinda. Yanga ni timu kubwa, tunaiheshimu, na Namungo ni timu kubwa. Lakini najua kama wachezaji wetu mpaka leo na wao wanajua kama hawajafanya vizuri. Wanapaswa kupigania kwanza, wanapigania kazi yao wako wanafanya. Cha pili wanapigana juu ya sifa yao. Na naamini kama tukiona gisi tuko tuna training, tukiona maongezo wanasema wachezaji, tukaona gisi wako kifikra, tukiona mfumo mwalimu iko anatufundisha kwa kusudi tucheze machi ya sisi na Yanga, watoto wanausikia. Mimi kwangu nina matumaini kama washabiki wetu waje na wasiwe na wasiwasi.
Morali iko juu kwa sababu pia sisi kama wachezaji tuna malengo yetu. Matokeo ambayo tunayapata siku za nyuma hayaturidhishi kama wachezaji. Kwa hiyo tunaamini ili tuweze kuwa vizuri tupate matokeo mechi ya kesho kutwa.
Naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Asante Muhammad Nyaulingo. Lakini tukiwa bado tumesalia mkoani Lindi, amsha amsha za mashabiki wa Yanga na Namungo zimezidi kupamba moto wakati huu kuelekea mchezo utakaopigwa siku ya Jumamosi kunako dimba la Ilulu, ambapo mashabiki wametamba kusema kwamba mchezo huo utakuwa mgumu. Muhammad Nyaulingo anapanda tena jukwani kutujuza taarifa zaidi.
Hapa ni mkoani Lindi, mkoa ambao kwa sasa ni njano na kijani sanjari na samawati, hii yote ikiwa umeupamba mji kuelekea Novemba 20 Jumamosi katika dimba la Ilulu. Ni Namungo dhidi ya Yanga. Hapa nilipo uwanja uko mkono wa kulia, si mbali, ni kama mita 10 tu kutoka hapa, lakini mji wenyewe kama ambavyo unaona shamra shamra zimezidi kushika kasi kwa pande zote mbili, lakini shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Wao tumewapa nafasi waweze kutueleza.
Piga kelele kwa Yanga yake wewe.
Namungo tunamfunga bao 2-0 katika uwanja huu wa Ilulu. Kwanza tumejipanga kwa ajili ya mechi hii.
Tunawapiga 3-0 hao. Hawana timu zaidi ya Yanga wewe.
Kwa sababu tunajiamini Yanga. Wachezaji tunao wote wamekamilika kikamilifu.
Kwa hiyo lazima mshinde.
Lazima tushinde. Piga kelele kwa Yanga yake.
Yaani timu yangu na uhakika nayo. Pale Mayele, pale Makambo, pale Fesali, hapana chezea.
Wenyeji wa mchezo huo wanatueleza namna ambavyo wamejipanga.
Sababu Yanga ni timu kama timu zingine. Umekuwa tuna imani moja kwa moja, si Yanga tunawapiga. Toki uwanja Ilulu atoki mtu. Watoto wako vizuri, wamepikwa wamepikika.
Wanaupiga kweli kweli. Na hata huko alipo kwa Yanga ni vichwa vinauma.
Yanga atoki sababu walipanga wenyewe wanakuja njia barabara, wakasema wamemwagiwa dawa, kila kichungulia na kuta tatu zimekaa. Lindi huwezi kuingia, ni njia tatu tu za kuingilia.
Yanga anakufa hapa Jumamosi.
Yanga
anakufa Jumamosi, usimwambie mtu. Tumeziba mianya yote. Hakuna janja janja, hakuna chupli chupli.
Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Na mashabiki wa Simba mkoani Shinyanga wanaamini kwamba timu yao itafanya vizuri kwenye mchezo wa kesho kutwa watakapocheza dhidi ya Ruvu Shooting. Kasisi Costa anakuja na taarifa zaidi.
Na mtazamaji wa Azam Sports, leo nipo katika stendi kuu ya mabasi mjini Shinyanga maarufu kama stendi ya Manyoni, ambapo nimekutana na mashabiki wa timu ya Simba kuelekea mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo utakaochezwa tarehe 19. Nimefika hapa kutaka kufahamu hisia zao kuelekea mchezo huu.
Sisi mchezo wa Ijumaa kwetu sisi ni mwepesi. Ule mchezo umeshaisha zamani, tumeshaucheza mpaka pasa hivi hapo tulipo tumeshamaliza mchezo ule. Kwa hiyo hatuna shida. Japo timu yetu ni mbovu mbovu, lakini sasa hivi afadhali tumeshapata kocha mzuri, atafundisha kikosi itakuwa sawa. Maisha yataendelea mbele. Kama mshabiki wa Simba raha. Si Simba kwanza hatuteseki. Hatuteseki kabisa hata kidogo. Hatuteseki ndugu mtangazaji.
Mchezo wa Ijumaa mimi navyoweza kuzungumzia, Simba ushindi uko wazi ukilinganisha uwezo wa mshabiki moja moja, kwa maana pale wale wanachoangalia kwamba wanaangalia kwamba Simba kutokuwepo kwa Chama na Miquissone kwamba Simba ni mbovu. Simba sio mbovu.
Lakini katika mashabiki hawa nimepata kumsikia mmoja wa shabiki wa timu ya Ruvu Shooting ambaye anatoa mtazamo wake kwa kusema kuwa timu ya Simba haiwezi kutoboa katika mchezo huo.
Tumesema sisi kama Ruvu Shooting, Simba ni timu nzuri, tutaingia kwa kuwaheshimu, lakini kazi iko pale pale. Ushindi wetu ni goli 1-0. Ruvu Shooting oye!
Nao akina mama ni mojawapo ya mashabiki wa timu ya Simba ambao pia wametoa hisia zao za moyoni kwa kusema kuwa siku ya tarehe 19 Ruvu Shooting analake jambo.
Simba na Ruvu Shooting, Simba lazima tufunge pale. Ila kikubwa zaidi ninachoomba wachezaji wetu wajitahidi nguvu, watumie ujanja wao wa kuzaliwa kwamba wamejifunzaje katika mazoezi yao ili kutuonyesha kitu kizuri, na sisi tunachocha ile kitu ya siku tunanungunika, leo wachezaji wamecheza vibaya, wachezaji wenu hawafai, wakati tunajua wachezaji ni wale wale. Na Simba kama Simba tumeongoza na tumeongoza awamu 4, tunataka na hii awamu ya 5, japo tumesema mengi, Simba wa sasa ni utopolo ni nini, lakini sisi hayo yote hatuyajui. Tunachotaka sisi ni ushindi tu kuendelea.
Kutoka katika stendi hii ya Manyoni hapa mjini Shinyanga, mimi ni Kasisi Costa, Azam Sports.
Timu ya Tanzania Prisons imekamilisha maandalizi yake kuelekea mchezo wao dhidi ya Mbeya Kwanza kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara utakaochezwa dhidi ya Mbeya Kwanza kunako dimba la Nelson Mandela kesho kutwa, kama ambavyo kocha msaidizi wa Prisons Shaban Kezumba anazungumza.
Tumejiandaa vizuri dhidi ya mchezo wa wageni wetu Mbeya Kwanza kutoka jiji Mbeya. Tunawakaribisha mjini Sumbawanga mkoani Rukwa kwa ajili ya mchezo wetu kwa siku ya tarehe 19 mwezi wa 11 Ijumaa, ambao utakuwa ni majira saa 10. Sisi Tanzania Prisons tumejiandaa chini ya kocha wetu Salum Mayanga, na sisi kama mimi msaidizi wake na jopo lote la ufundi tumefanya mazoezi ya kutosha ndani ya siku 12 ambazo mnaona zimekuwa kwetu zina faida kubwa, kwa sababu wachezaji naona ile uchovu umetoka katika miili yao, na imani kubwa siku ya Ijumaa tutawafurahisha washabiki wetu katika uwanja wa Nelson Mandela.
Kwa upande wa Mbeya Kwanza nao wamesema kwamba mchezo wao dhidi ya Prisons utakuwa si mwepesi bali ni mgumu sana kufuatia ubora wa timu zote mbili.
Tumekuja kwa ajili ya kushindana, na Tanzania Prison na kuhakikisha kwamba tunapambana kuweza kupata alama zote tatu muhimu. Kwa hiyo mimi nashukuru hali ya hewa haina utofauti sana na Mbeya. Kwa hiyo naamini kwamba mambo yote yatakwenda sawa. Mimi niwaombe wana Mbeya na mashabiki kwa ujumla wa Mbeya Kwanza watuombee kwa Mwenyezi Mungu, watuunge mkono kwa sababu hii timu kama wanavyojua ndio mara ya kwanza kucheza ligi kuu. Kwa hiyo hatuwezi kufanyikisha jambo bila wao. Kwa hiyo wao ni watu muhimu sana kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tunawaomba waendelee kutuombea, hata wale wenye uwezo wa kuweza kusogea kuja Sumbawanga, sisi tunawakaribisha waje kutusapoti uwanjani.
Ukiondoa sisi kama Tanzania Prison kweli wako kwenye hali mbaya, lakini sio kusema ni timu mbaya, ni timu nzuri na mapumziko tulikuwa tumeyapata haya, naamini wameyatumia vizuri na sisi tumeyatumia vizuri kurekebisha yale matatizo yaliyokuwa kwenye timu. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ni ngumu na nzuri, na tumejiandaa kupambana na kupata alama tatu.
Na taarifa hiyo inatupeleka mapumziko mafupi kabla ya kurejea tena hapa kukujuza taarifa nyingine ambazo tumekuandalia.
Yes, hujambo na karibu tena kunako Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Tuangazie taarifa nyingine. Wachezaji wa timu ya Biashara United Mara wamesema kwamba alama tatu dhidi ya timu ya Dodoma Jiji FC ni muhimu sana kwao ili kuweza kujiweka vizuri kunako msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara NBC Premier League. Nyota hao wamesema mapumziko ambao wameyapata yamewaweka sawasawa kuweza kupata ari kuelekea katika mchezo huo ambao utapigwa kunako dimba la Jamhuri Dodoma.
Kifupi sisi tumejiandaa vizuri na mchezo wa Dodoma kwa sababu kwanza tumejiandaa na pia tumepata muda mzuri wa kujiandaa, kuzingatia tumetoka kucheza mechi mfululizo kwa siku ambazo zimefuatana. Lakini mechi ya Dodoma kidogo imetupa nafasi ya kujiandaa, hivyo tuko vizuri na tumejipanga, tuna hali, tuna nguvu. Tunaahidi tu mashabiki wetu kwamba tumejiandaa na tunahakikisha tunaenda kupata matokeo kwenye mchezo.
Kuelekea mchezo wetu dhidi ya Dodoma, na imani tutaweza kufanya vizuri kwa sababu tumetoka katika mechi za kujipima, friendly mechi mbili ambazo moja tulitoka draw, moja tumeweza kushinda. Kikubwa nadhani benchi la ufundi limeona sehemu gani ya kuongezea mapungufu, na kuelekea mchezo huu tungependa kuomba mashabiki tu waje kwa wingi, wajitokeze, waendelee kusupport. Sisi kama wachezaji tunajua jukumu letu kwenda kuhakikisha na tunapata pointi tatu kuelekea mchezo huu.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujiandaa vizuri na maandalizi ya mechi ya Dodoma ya tarehe 21. Tunapenda kumshukuru Mungu, tumejiandaa vizuri. Maandalizi ni mazuri, japokuwa tumecheza friend mechi mbili, tumeshinda moja, nyingine tumedraw. Japokuwa tuna imani kwamba mchezo wa Dodoma utakuwa mzuri, maana tumejiandaa vizuri.
Moja kwa moja sasa tuvuke maji tuelekee Zanzibari kule Zanzibar. Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Zanzibar, timu ya KMKM imeendelea na maandalizi yake kujiwinda kwenye mchezo ambao unafuata dhidi ya Kisiwani FC. Akizungumza na Azam Sports, kocha mkuu wa timu hiyo ya KMKM Ame Msimu Khamis amesema wamejipanga kuhakikisha wanachukua tena ubingwa msimu huu.
Performance haiko mbaya. Kadri siku hadi siku tunazidi kubadilika, na siri kuu ya mafanikio haya ambayo tunayapata ni umoja katika timu, utulivu na mapenzi makubwa ambayo tuko nayo. In short kwamba tuna mikakati mikubwa ya kutetea ubingwa wetu na tupo kwenye plan tuweze kutetea ubingwa wetu.
Siri ya kwamba tunafanya vizuri na matokeo tunayapata, kwanza kitu cha kwanza ni kuamini tunaopewa na walimu wetu na kuyafanyia kazi. Na kuanza kufanya kazi sio uwanjani tu, tunaanza kufanya kazi kwa mazoezini na pia tunapoenda uwanjani. Kwa hiyo ni imani yetu na tupo pamoja na viongozi wetu tunapokuwa uwanjani na mazoezini, tunawapa ushirikiano kwa kile ambacho wanatupa na sisi tunapokea, japokuwa ni mazingira kidogo magumu na mwenyewe unaona, lakini pia tunachukua tunapeleka uwanjani tunafanyia kazi.
Tunatarajia kesho kuondoka, jumla ya watu 25 wataondoka hapa Zanzibar kuelekea Pemba, ikiwemo wachezaji 25 na viongozi 10. Matarajio kule tunaenda kucheza mechi ya kwanza na timu ya Kisiwani. Tutacheza tarehe 19 kama sisahau, na tutacheza na timu ya Yoso tarehe 22. Kiujumla timu iko vizuri kwa kweli. Kwa matarajio mashabiki wategemea ushindi tu.
Na maandalizi ya mashindano ya mbio za magari yanayojulikana kwa jina la Mkwawa Rally tayari yamekamilika na kuanzia kesho washiriki wataanza kuwasili mkoani Iringa tayari kwa kuanza mashindano hayo. Joseph Mpangala anapanda na taarifa zaidi.
Hidaya Kimanga ni mwandaaji mkuu wa mashindano haya. Anasema mwaka huu mashindano haya yatakuwa tofauti na miaka iliyopita kutokana na kupata maandalizi ya kutosha.
Utofauti wa mwaka huu na mwaka jana, mwaka huu tuna kitu tofauti kweli, tumepata sponsors tofauti ambao hatukuwa nao mwaka jana, lakini pia maandalizi ya mwaka huu na mwaka jana ni tofauti. Mwaka jana hatukuwa na super special stage, mwaka huu tuna super special stage. Kwa hiyo tuna tofauti ya event kutokea mwaka jana na mwaka huu, lakini pia kilomita za mwaka jana na mwaka huu, za mwaka huu zimeongezeka, za mwaka jana zilikuwa chini. So sponsors wanaweza wakawa wanalingana kwa mwaka jana na mwaka huu, au wakawa mwaka huu wamezidi zaidi kwa sababu ya approaching ya uitikio wa event ya Iringa kwa sisi wana Iringa kwenda kuwafuata wao kwa ajili ya kutaka support.
Lakini nao baadhi ya viongozi wa ulinzi na usalama wakatoa wito wao kwa wananchi, hasa wanaosogea karibu na barabara.
Natoa wito wananchi wakae kwenye yale maeneo yaliyonyooka. Kule shambani kuna kona nyingi na watu wanapenda kukaa yale maeneo ya kwenye kona. Gari zikikata kona zikizunguka, wao wanaona burudani. Sasa mimi natoa wito, nasema hapana, yale ni maeneo hatarishi. Gari inaweza ikakata kona Ikaroli au ikatoka nje ya barabara.
Sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuna ambulance iko pale na tupo watu waliosoma huduma ya kwanza wapo.
Mashindano ya mkoa wa Rari yanatarajia kuanza kutimua vumbi siku ya Jumamosi na Jumapili ya wiki hii, huku matayarisho yakiwa tayari yamekamilika. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Mwamuzi wa zamani wa soka Idi Manase, mkazi wa mtaa wa Banduka, kata ya Ndala, manispaa ya Shinyanga, amewaomba wadau wa soka na chama cha waamuzi nchini kumsaidia kulipa gharama za matibabu na kufuatia Manase kupata ugonjwa ambao unasababisha maumivu makali ya kichwa muda wote, na sasa anatakiwa kwenda hospitali ya kanda ya Bugando jijini Mwanza kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi, lakini ameshindwa kufanya hivyo kufuatia kukosa fedha. Kasisi Costa amemtembelea nyumbani kwake na anakuja na taarifa zaidi.
Mtazamaji wa Azam Sports, leo tumefika nyumbani kwa aliyekuwa refari wa muda mrefu wa mpira wa miguu nchini Tanzania toka mwaka 1990, ambaye kwa sasa anauguza ugonjwa uliompata kwa takriban miezi miwili iliyopita, ikielezwa kuwa ni shinikizo la damu. Hivyo amekuja mbele ya kamera ya Azam Sports na kuwaomba Watanzania, wadau wa soka, akiwemo rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF Wallace Karia, ili aweze kuondokana na changamoto hii kwa kuwa anao wategemezi wanaomtegemea wakiwemo wanafunzi.
Nilijiunga na chama cha waamuzi mwaka 1990 hapa hapa mkoani Shinyanga, na nimeweza kuchezesha mpira kuanzia mwaka 90 mpaka 2010. Nimechezesha mechi za aina nyingi, ni pamoja na Yanga na Simba. Mimi nimekuwa mwamuzi mwaka 2004 nikiwa mwamuzi bora, na nimeweza kuchezesha michezo aina nyingi sana katika nchi hii. Nikiwa katika mkoa huu pia baadaye nilihamia mkoa wa Dodoma, na baada ya kutoka Dodoma nilirudi mkoa wa Dar es Salaam, na hatimaye nimekuwepo mpaka sasa. Na ilipotokea tarehe 21 nafikiri mwezi wa 10 mwaka huu, nilipata matatizo ya BP pamoja na miguu kuwa inaniuma. Sasa baada ya kuwa nimelazwa hospitali, katika hospitali ya government, nimeweza kulala kama siku 14, lakini baadaye kichwa kikawa kinanisumbua sana. Hatimaye mpaka leo hii kichwa kinanisumbua sana.
Kwa hiyo ninachoomba wadau wa soka, mnaomba mchango wenu kwa hali na mali, mumsaidie ili apate kwenda kufanya tiba, maana hii hali imekuwa ni ngumu. Ukiangalia ndo baba, kwa hiyo anakuwa amelala ndani, inakuwa mtihani kwangu. Tuna watoto wanasoma.
Kutoka hapa nyumbani kwa Idi Manase aliyekuwa mchezeshaji wa mpira wa Tanzania kwa muda mrefu, mimi ni Kasisi Costa, Azam Sports.
Asante sana Kasisi Costa. Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tukutakia usiku mwema usiokuwa na mazonge. Alamsik.